Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne waliokuwa wakihusika kwa matukio ya mauaji kutokea muda au nyakati na maeneo tofauti katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa ni Paulo David ana umri wa miaka 22, Isaac Richard ana umri wa miaka 24 na Ernest Richard ana umri wa miaka 18 na Silvanus Shoto ana umri wa miaka 21. Wote ni wakazi wa Mtumba katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa wamefanya makosa ya mauaji kama alivyosema, nyakati tofauti na maeneo tofauti. Matukio hayo manne, tukio la kwanza ili ilitokea tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika eneo la Maomanyika lililopo Nzuguni, ni majira ya usiku ambapo mabinti wawili wakiwa ndani ya grocery waliuawa. Na tukio la pili lilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ni eneo la Mbuyuni Kizota lililopo katika jiji la Dodoma ambapo walimuua mwanaume mmoja na kumjeruhi mke wake pamoja na watoto watatu. Lakini tukio la tatu hii ilitokea eneo la Mkonze tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ni majira ya usiku ambapo watuhumiwa hawa waliwaua watu wawili, mama pamoja na mtoto wake. Tukio la nne hili ilitokea eneo la Segu Bwawani lililopo eneo la Nala, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambapo waliwaua watu watatu. Na uchunguzi umebaini kwamba watuhumiwa hawa baada ya kufanya makosa haya ya mauaji, kwanza kabla ya kufanya makosa ya mauaji wanawapiga kwa kutumia kitu kizito na kisha kufanya vitendo vya udhalilishaji na hatimaye kuchoma moto. Wanawachoma moto au kuchoma nyumba moto ili kuweza kupoteza ushahidi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo wanaitumia kutenda uhalifu. Hawa hawakutumwa, ni hicho kikundi wao wamefanya uhalifu kwa maana ya kwamba ni ukiukaji wa maadili au kwa vijana hao. Kwa hiyo lengo walikuwa wajipatie kuwania mali, kwa sababu hata waliokuwa kwenda kule walikuwa kwa nia hasa ya kuwania mali, kujipatia fedha. Kwa hiyo walikuwa wakiingia wanaangalia kama kuna fedha, wanaweza kuja wanachukua fedha na mali nyingine. Kwa hiyo ilikuwa sio kikundi kimetumwa, ni kuwania mali. Kwa hiyo chanzo kikubwa ilikuwa ni kuwania mali, lakini ukianza kuangalia hasa inatokana na ule mmomonyoko wa maadili, sababu vitendo ambavyo vinafanyika ni vya kikatili ambavyo ukiangalia sio vya kibinadamu. Kwa hiyo wamepitiliza, wanaua, lakini kabla ya huo udhalilishaji na kuchoma. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo mmomonyoko wa maadili, lakini na kuwania mali, kwa sababu kuna watu wengine wanaiba, wanaania mali, lakini udhalilishaji au vitendo vya kikatili vina hivi vimepitiliza. Uchunguzi zaidi ukishakamilisha, kwa sababu tuko kwenye hatua za kukamilisha uchunguzi na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Nipende kutoa amini kushukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano ambao wametuonesha jeshi la polisi, hii ambapo imepelekea kuwakamata Watuhumiwa hawa au mtandao wa wahalifu ambao wamefanya mauaji katika jiji la Dodoma.